Ya, mambo tushamaliza ya audio, unanipata?
Yeah.
Kenye kilikuwa natuma video ya postiwa ni juu audio ilikuwa balikuwa basha iblock.
Yeah.
Asa ningepost video tena mbio mbio bangi meza.
Yeah.
Asa kaomba tuandikie kwanza distributeur, baangalie jinsi nyimbo itarudia ndio video postiwa, lakini hata irudie kwanza video itapostiwa tu saa juu tuko na access ya kila kitu. Yeah.
Yeah, mpendwa mtazamaji wa TBT. Ewa, bonge la surprise sana kujikuta hapa na wasanii ambao wanakuwa kibao, wanakuwa wengi sana. Bo. If you see me, don't punish. If you don't see me, don't punish. Ewa, leo nakuwa na mtu mzima ambaye ilikuwa siku mingi sana, unaona? Hatuko naye, hatumuoni, hatujui. Labda tumkaribishe kwanza. Ewa bro, ni salama?
Salama mzee.
Ewa, watu hawata punish kuona tunatumia hii kitu hapa.
Sijui sana.
Ewa, ni hali ya design tu. Ewa, alright, karibu kwanza Bukavu.
I started bro, nafurahi sana tena kufika mjini nakuta kila kitu iko bweshi.
Ya, si unajua mimi kawaida nikikutana na mtu nakuaga tu ni mambo ya beef.
Ah bro, acha hizo man. Acha zile vitu.
Ya, saizi anakuwa kwenye kitu ambayo ilikuwa inakusanyisha wasanii na saizi tutakuwa na swali ambayo tutamuuliza mbili ama tatu, sivyo?
Yeah man.
Ewa, tuambie kwanza kidesign habari za NZIGIRE kwanza.
NZIGIRE iko poa kabisa, inafanya poa na nashukuru Mungu sana, inapokelewa bien sana. Yeah.
Ya, NZIGIRE nakuwa nakimbia sana lakini kawaida yangu nakuwaga natafuta tu beef, najua sana. Nakuwaga natafuta beef. Ewa, tuambie kwanza, nini natuma NZIGIRE japostiwa?
Ilikuwa shapostiwa audio se au video?
Ah, tunaanza kwenye audio. Nini natuma imetoka kwenye YouTube?
Audio ilikuwa changamoto zilikuwa kila mtu alionaka.
Yeah.
Changamoto ya lebo ya msanii na mie.
Yeah.
Sasa tulikuwa na patano zetu na msanii.
Yeah.
Sasa lebo maybe maybe I don't know, lakini maybe abakuelewanaka sijui nini na nini.
Yeah.
Sasa kaanza leta mzozo fulani ndio kafikia pale, lakini tuliongea tukapatana, kila kitu kiko poa na tushaandikia distributeur itairudisha parce que inakuwaka kwanza muentente mbele irudie.
Yeah.
Kisha toka vile italomba tena siku ndio irudie, lakini video itapostiwa sana, batu baichunge sana kabisa.
Ngoja kwanza tuambie, pindi unatoa hiyo nyimbo kulikuwa mkataba ama mawasiliano ambayo mlikuwa na Rajul ama umetoa kwa kujisikia?
Ah, tulikuwa na mawasiliano, tulielewana kila.
Sasa nini ilipelekea management kabania?
Ah, ilikuwa mzozo tu, habakutuelewa sheba wili.
Ya, tuambie, tuliona video natoka hapa imekuwa takriban juma mbili hivi, Jumapili. Lakini hatujui nini natuma hivi, hamjamaliza mambo yenu ama nini?
Sema ko big surprise, unaona?
Ah, ngoja kwanza.
Yeah.
Tunajua mimi kawaida yangu natafutaga beef.
Yeah man.
Big surprise hapana, tuambie nini shida? Unaona? Video imeshaisha na najua mtu ambaye alishoot. Na kuna siku nimekuandikia bro, video itatoka siku gani ukanijibu. Sasa niambie hapa on live.
Okay. Yeah, mambo tushamaliza ya audio, unanipata?
Yeah.
Kenye kilikuwa natuma video ya postiwa ni juu audio ilikuwa balikuwa basha iblock.
Yeah.
Asa ningepost video tena mbio mbio bangi meza.
Yeah.
Asa kaomba tuandikie kwanza distributeur, baangalie jinsi nyimbo itarudia ndio video postiwa, lakini hata irudie kwanza video itapostiwa tu saa juu tuko na access ya kila kitu. Yeah.
Yeah, tuambie kuna message ambayo tuliona zunguruka juzi hapa kwenye mitandao ambao wanaandika kuna challenge ambayo ilikuwa na takriban 1 million, tuseme 1 million ya challenge. Alafu inatokea kuna challenge ya mtu mmoja wa nje, yani zote zinakuwa za msanii. Hivi hiyo message ni kwako ama kuna mwingine mtu ambaye ameambia?
Na alisema
Yo, kuna kina Blonde ameandika, pia kuna Kapita Emone ameandika na wengine ambao labda sikupata fursa ya kuona.
basi sijui mtu anaweza sema na wewe alisema labda mi I don't know, jua iko mie siko wa vile.
Yeah.
Mie the way kama niko nafanya vya kwa niko nafanya promo like mtu akipenda anaifanya, mwenye aipenda anaiacha.
Okay. Yeah.
Mi kwanza kila mtu anajua si afikiaka siku moja niambie mtu afanye challenge, sijui kama ishakafikia mtu aseme oh ni post, mtu ananiambia oh bro unaona nifanyie challenge, ah, I don't know, lakini mimi naachaka mtu penda ama uchukie. Ukipenda saidia kuipush, ukichukia unaiacha pale, mwingine anaweza ipenda. Ndio vile natembeaka mimi. Asa the way unaona mimi naposta kanani video zangu, inaoka niko nafanya njo promo ya byangu. Asa mwenye atanipenda nisaidie kufanya promo, na kamataka kamera natia kama alipenda kitu na tunasaidiana vile. Like that bro.
Ngoja, kwa mtazamo wangu mimi nakuwaga naona sana unakuwaga unafanana mtu ambaye una kabila ya Kishi. Lakini bonge la surprise ni kama ukafanya rap kwenye lugha ya Mashi. Na hapo katukumbusha mtu ambaye alikuwa anaimba Mashi zamani, ambaye alikuwa ni Rina. Tuambie hivi, kuna inspire ambayo ulitwala kwake ama Na wewe ukavutia tu, tuambie.
Bro, inspiration mi naimbaka kutokana na feelings yangu, unaona? Nikisikia feelings yangu naniambia bro, imba Kirega, ndio naimba kama ni feelings yangu my G. Nikisikia feelings naniambia imba Kinyarwanda, ndio naimba, unaona? Lakini kabila yangu ni Mushi. Ile mashi nilikuwa feelings tu nilipata ngasa hii ngoma niimbe mumashi. Ni mashi yenye maza alikuwa ananifundisha kidogo kidogo na nini kwa jinsi niko mwiwai sana mimi nikaidevelopea ndio Mungu akasaidia kapata kitu ya bien.
Okay, tuambie saizi unakuwa unakaa Goma ama unakuwa Bukavu? Kuna management ambayo imekuchukua Goma ama namna gani?
Niko independent bro, siku yake na management my G.
Ah, ndo aje.
Na kwaka independent.
Ngoja kwanza. Kuna lebo ambayo ilikuwa nini? Lord Visual ambayo mlikuwa nao mkataba hapa juzi, lakini pindi showcase ya Afande Ready karibu nyumbani nafika, ni kama mambo kavurugika. Nini ilikuwa chanzo?
Lord Visual ilikuwa sikuwa na mkataba na Lord Visual. Tulikuwa na supportiana tu like that kikazi, kila mtu apush mwenzake, yeah? Lakini sikuwa na mkataba yote na aseme tuni sign ya hivi ah ah. Ilikuwa kila mtu alikuwa na push mwenzake, unaona? Mimi nakuwa na team. Sikuwa na niko na team management lakini sikuwa na label. Unaona? Niko independent, niko na team inanizunguruka, tunaweza tunatumika fasi moya. Tunabadilishana mawazo, branding, kila kitu vya vile. Lakini label mimi sikuwa na label.
Ona, kwa kumalizia malizia. Kuna one day uliwezaka toa nyimbo unasema hutawezaka jifeel poa kama hujafanya feat na Afande Ready, alafu ikatokea unatoa. Hivi msanii gani ambao unakuwa unapanga tena utatoa naye?
Sikuimbaka sijajifeel poa.
Ah, ulisemaga yani, ngoja kwanza, star of your dreams now.
Nilisemaka no, bro.
Ukasema ni ready ya.
Bro, niliimbaka hivi. Mungu anilinde huu mwaka nisidate. Sija post collab na Afande Ready. Sema ile collab ilikuwa keshakuwa. Alafu yenye nabakilia pale ni uzima tu ilindiwe juu ni post ile collab. Sema ilishakuwa pale.
Na hii video imeshafanyika.
Video bado, lakini collab iko studio, collab ziko studio na bro.
Collab ya huu mwaka kama collab ambayo mnaandika script ya inapishana.
Huu mwaka iko collab, huu mwaka ni open verse. Yeah, nilifanyaka ile kwa hiari yangu. Nikafanya open verse. Kama nafanya open verse ya freestyle za Doja, freestyle za Central Cee, nikasema ndizo fanyia Big Gojina asikie poa, like that. Yeah.
Na hivi kwa kumalizia, pindi Afande anakuja Bukavu, tunamtajia majina wasanii ambao wanakubali, lakini akaonekana kukuegemea sana kwako. Wewe ulikuwa unajisikia nini? Amekupendelea ama ni kazi ambayo unafanya? Ewa, Ewing, usitusumbue hapa, tunafanya hiyo interview, hatutakufanya na wewe bro.
Ah bro, sijui upendeleo man. Sijui upendeleo au nini. Ukisikia mtu anakuambia anapenda mtu, maana yake kuna upendo kwake. Na upendo na na tafsiri za mingi sana. Sasa na mimi nampendaka, unaona? Nampenda jinsi anafanyaka kazi, jinsi anakuwaka, jinsi anaishi lifestyle vya vile. Na ananipenda jinsi nafanyaka kazi vile tu, njoo upendo ile bro. Sema iko upendeleo man.
Yeah, labda niseme thanks tu kwa time yako ambayo umetupatia siku ya leo.
Asante sana man. Thanks too.
Yeah, asante.